Kama mnavyofahamu, mwaka huu Tanzania na China zinaadhimisha miaka 60 ya uhusiano, na katika kuadhimisha miaka 60 tuna matukio mbalimbali. Moja kubwa ni kwamba tumejaribu kualika wawekezaji kutoka China na safari balozi wetu nchini China Mheshimiwa Hamisi Musa Omar amekuja na wawekezaji 60, makampuni makubwa kabisa kwa ajili ya kuja kuangalia fursa ambazo zipo za uwekezaji hapa, na nimetoka kuongea nao kueleza fursa ambazo tunazo katika kilimo, katika viwanda, katika utalii, katika madini, katika misitu na maeneo mbalimbali. Nimewaeleza vile vile vivutio ambavyo tunavitoa sisi kama nchi kwa ajili ya wao kuja kuwekeza hapa na kueleza mazingira mazuri ambayo Mheshimiwa Rais na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunafanya katika kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanakuwa ni mazuri. Kwa hivyo nimewatia shime wawepo hapa kwa ajili ya kuwekeza, lakini muhimu ni kwamba Tanzania na China zina mahusiano ya miaka mingi sana, mahusiano mazuri kabisa. Hata rais wao mwaka 2013 alipochaguliwa, nchi ya kwanza kutembelea Afrika alichagua kuwa ni Tanzania, na marais wetu wote sita katika nchi hii wameshatembelea China na baadhi yao mara nyingi, na wao wenyewe mawaziri wakuu wao wameshakuja hapa nchini kwetu kuja kutembelea ukiacha rais wao wa sasa. Kwa hivyo mahusiano haya yanatoa uhakika kwamba China wanaweza kuwekeza hapa kwa uzuri kabisa. Lakini muhimu ni kwamba tayari tuna makampuni mengi ya Kichina ambayo yamewekeza hapa, na kwa kweli kwa sasa tunazungumza makampuni ya Kichina ndio wawekezaji wakubwa zaidi kuliko mataifa mengine yote ambayo yamewekeza Tanzania. Kwa hiyo tayari tuna, kwa sababu shuhuda mzuri sana wa uwekezaji na kueleza mazingira huwa ni yule ambaye ameshawekeza, na makampuni ya Kichina ambayo yamefanya kazi hapa yametoa ushuhuda mzuri sana kuonyesha kwamba Tanzania ina mazingira mazuri ya kuwekeza, na tumewakaribisha sana. Bidhaa za China hazina ubora. Ukweli ni kwamba China kwa sasa duniani ndio inaongoza katika eneo la uzalishaji, na bidhaa nyingi ambazo zinakwenda kwenye mataifa mbalimbali zinatoka China, na hata zingine zinaenda Ulaya ndio zinakuja hapa. Kwa hivyo hiyo ni imani ya miaka mingi kidogo, lakini pamoja na yote hayo, sisi kama nchi tuna viwango vyetu ambavyo tunaviangalia vya kisheria ambavyo bidhaa ambayo inazalishwa hapa ambayo inaingia lazima ikidhi vigezo. Kwa hiyo tuwatoe wasiwasi wa Tanzania kwamba bidhaa ambazo zinazalishwa hapa Tanzania na makampuni ya Kichina na makampuni mengine ambazo zinaingia kutoka nje, sisi kama serikali tumeweka mazingira kuhakikisha kwamba zinakuwa na ubora unaokidhi ili Watanzania wasiathirike kwa njia yote ile. Bila shaka kwenye dira ambayo tunaiandaa, moja ya eneo kubwa itakuwa ni mageuzi ya kiuchumi, economic transformation. Sasa huwezi kuzungumzia mageuzi ya kiuchumi bila uwekezaji. Mageuzi ya kiuchumi maana yake lazima uwekezaji uongezeke, lazima tuende kwenye uchumi wa viwanda, na makampuni haya ambayo yanakuja nje kuwekeza ni eneo muhimu. Lakini la pili ni kwamba lazima tuvutie kile kinaitwa FDI, Foreign Direct Investment, kwa maana ya mtaji kutoka nje. Kwa hivyo ili uvute mtaji lazima ukaribishe makampuni kutoka nje. Tatu, tunahitaji kuvutia teknolojia. Teknolojia katika mataifa ambayo yameendelea, na moja ya taifa bila shaka ni taifa la China. Kwa hiyo ni mambo ambayo ni ya msingi sana. Na la mwisho kitu kinaitwa mtaji, ambayo nimeshasema capital. Bila capital mpya huwezi kukuza uchumi. Kwa mambo yote ambayo tunafanya, jitihada zote hizi zinalenga kwenye kuleta mageuzi ya kiuchumi ili hatimaye uwekezaji ukikua, tutazalisha ajira hapa Tanzania na vijana wetu wapate kazi.
Sawa. Mimi naitwa Gilead Teri, ni mkurugenzi mtendaji wa kituo cha uwekezaji TIC. Leo kwa kushirikiana na ubalozi wa Tanzania nchini China, lakini pia na taasisi ya sekta binafsi TPSF pamoja na wenzetu wa taasisi ya maendeleo ya biashara nje TanTrade, tumeandaa kongamano la uwekezaji na biashara baina ya Tanzania na China. Na kongamano hili ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 60 ya mahusiano ya kidiplomasia kati ya Tanzania na China. Na leo pia tumepata nafasi ya kuwa na ugeni wa Mheshimiwa Balozi wetu wa Tanzania nchini China, ambaye ameambatana na ujumbe wa makampuni 100 kutoka China ambao yamekuja kutafuta fursa za uwekezaji kwa kushirikiana na wenzao wa Tanzania. Na sisi kama kituo cha uwekezaji kwa kushirikiana na wenzetu wa TPSF ambao ni taasisi mwamvuli ya wafanyabiashara na wawekezaji nchini, tumewaalika wawekezaji 100 wa Tanzania ili waweze kukutana na wenzao kutoka China. Na lengo ni kwamba biashara watakazoanzisha na uwekezaji watakaofanya uwe wa mashirikiano kati ya wenzetu kutoka China na wenzetu wa Tanzania. Na wawekezaji hao wamekuja kwenye sekta kadhaa. Sekta ya kwanza ni sekta ya nishati, wanaangalia uzalishaji wa vifaa pamoja na bidhaa zinazo Kufanikisha umeme wa jua au solar power. Lakini pia tunao wawekezaji kwenye sekta ya viwanda, wamekuja kwenye viwanda mbalimbali vikiwemo viwanda vya bidhaa za ujenzi, viwanda vya usindikaji vyakula ikiwemo kahawa pamoja na katani. Lakini pia wamekuja wawekezaji ambao wako kwenye sekta ya ujenzi wenyewe, makampuni, lakini pia sekta pamoja ya madini. Na katika maeneo haya Watanzania pia na wenyewe tumewaalika ili waweze kufahamiana, washirikiane, waanzishe makampuni pamoja na kufanya uwekezaji kwa pamoja. China ni moja ya nchi ambazo zina mitaji mikubwa duniani, na sisi kama kituo cha uwekezaji tunawatambua na kuwapa kipaumbele kama wawekezaji muhimu nchini ambao wakishirikiana na Watanzania wanaweza kutuletea matokeo makubwa sana kwenye uchumi wetu. Wawekezaji kutoka China wanakuja kwenye sekta nyingi, ikiwemo viwanda, ndo sekta ambayo inaongoza na ni nchi kubwa ambayo inazalisha bidhaa nyingi duniani, na wanaposhirikiana na Watanzania pia wanazalisha bidhaa ambazo zinahitajika hapa nchini kwetu. Lakini tunaona pia wakiingia kwenye sekta za usindikaji ikiwemo usindikaji wa mazao ya kilimo, lakini pia sekta zinazohusu ujenzi, vifaa vya ujenzi, kuzalisha bidhaa ambazo zinafanikisha ujenzi, lakini pia ujenzi wa majengo ya kibiashara ambao kwa Kiingereza tunaita commercial real estate. Hizi ndio sekta kubwa ambazo tunaziona wawekezaji kutoka China wanakuja kuwekeza. Manufaa ni kwamba Watanzania watashirikiana na wageni kuanzisha makampuni, kufanya uwekezaji na kushirikiana kukuza uchumi wa Tanzania, kuzalisha bidhaa ambazo tutazitumia nchini. Makampuni haya yatakuwa ni walipa kodi wapya, watatengeneza ajira nyingi kwa ajili ya Watanzania, lakini pia tutapata bidhaa za kuuza nje ambazo zitatuongezea fedha za kigeni.
那么我相信，从今天的这个开始，应该我们代表团当中的一些企业未来会在坦桑尼亚进行非常深入的合作。
And I believe some of the delegates that are here today will engage in in-depth cooperation with Tanzania in the future.
我们委员会所做的工作就是促进坦桑尼亚和中国在商业和经济的这个层面，让大家相互的合作。
So all that we do as the Tanzania-China Cooperation Committee is to promote the cooperation between Tanzania and China in the business and economic field.
Naitwa Tito Josia Nombo, ni kaimu mkurugenzi idara ya ukuzaji biashara kutoka Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania, TanTrade. Ya kimsingi ukiangalia kwenye taarifa yetu ni kwamba kuanzia mwaka 2022 mpaka 2024 ni kwamba kwa sehemu kubwa mauzo ya nje yameongezeka kutokana na bidhaa nyingi zinazozalishwa Tanzania kupata masoko nje ya nchi. Kwa hiyo tunayo masoko ya bidhaa mbalimbali, especially bidhaa za kilimo nje ya nchi, na China inaongoza kwa kununua bidhaa za kilimo ikifuatiwa na India. Kwa hiyo mikutano hii inasaidia sana kwa Watanzania kupata masoko ya bidhaa ambazo tunazalisha, hasa hasa bidhaa za kilimo. Lakini pia inawezesha Watanzania kupata teknolojia mpya ya uzalishaji ili kusudi tuweze kuzalisha bidhaa zenye ubora, bidhaa ambazo zitakwenda kushindana na bidhaa nyingine za nje.
Kwa jina naitwa Kinanasi Seif, ni Head of Membership and Service Department, natokea Taasisi ya Sekta Binafsi Tanzania.
Ninyi kama sekta binafsi, unajua sekta binafsi inatoa mchango mkubwa sana kwenye serikali kwenye upande wa kuajiri watu. Tuseme shabaha yenu ni ipi sasa ambapo mnahitaji labda mpokee ili iweze kuajiri watu wengi zaidi ya?
Okay, kwenye kama nilivyosema kushirikiana na TIC, so pale investors wanapokuja Tanzania, wanapokuja kuinvest kwenye nchi yetu, sio tu kwenye kulipa kodi, lakini pia wanasaidia kupata ajira kwa sababu wanakuwa wanafungua kampuni ambazo zinaweza kuwaajiri wa Tanzania wazawa. So tuna encourage more investors to come ili waweze kuja kuset hapa Tanzania.